I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Juni 27, 2026, MwAnA kWeTu alikutana na taswira ya vijana wakishiriki michezo.
Man, this is all our family. We up in here, everybody.
Katika taswira hii, kijana mmoja ambaye nadhani alikuwa mgambo alikuwa amevalia sare za michezo na yeye anashiriki michezo kwa pembeni. Katika kushiriki michezo huko akawa anaipandisha suruali ya tracksuit yake kwa kuwa ilikuwa imeshuka kidogo. Wakati anafanya hivyo, ikaonekana kuwa kiunoni mwake ameweka pingu.
Kill for the thrill, but I for the cause. Smoking with a hooter, get better prices for shake my with Duja. Some say modeling and acting may be treacherous selling. While I'm yelling for some felon with my and melon. Booyah! Hella heated, too ill for them to beat it. Most cheated, most needed. You best believe it. This ticker tapes jam for me, stand for me. You damn to be without the jamboree. I know I jam, I know.
MwAnA kWeTu akasema kimoyomoyo, huyu ni auxiliary police. Huyu anaamini hata hapa kunaweza kutokea vurugu na kwa haraka anaweza kumdhibiti yoyote atakayefanya vurugu. Michezo ikaendelea kufanyika. Baadaye pembeni ya eneo hili wakapita vijana wa polisi. Mara inapita magari ya polisi wenye silaha, wanaenda wanarudi tofauti tofauti. Baadaye MwAnA kWeTu alibaini kuwa eneo hili lilikuwa na taasisi zote za vyombo vya ulinzi na usalama isipokuwa jeshi la wananchi Tanzania tu peke yake. Kimoyomoyo MwAnA kWeTu akasema katika kundi la watu 500 wakikusanyika, lazima askari wa jeshi la wananchi Tanzania atakuwepo, pengine amevaa kiraia tu. Hawa askari polisi walikuwa wakipita sana, wengine na virungu, wengine bunduki, muda mwingine magari yao yanapita kwa kasi. Akilini MwAnA kWeTu anawawaza ndugu zake polisi akisema unawahi pahala kulinda na kuna pahala hapako salama.
Days is dirty. I'm still sturdy and flirty to my derby for Jersey. The funk is past booted. Lights, camera, shoot it. I just did it to do it. Squad suited and booted. Here's a graphic. Just tatted and added. Orgies are automatic from back traffic to addicts. Crush the cabbage straight from the savage to lavish. We rip those who rat it. That's why you click at it. Don't catch the. For me it's Lucci then hoochies, cause we'll drop a doozy, leave your whole label woozy and dizzy. Because your whole city miss me, then whip out they and from the throw me 50s and bundles of honey. It makes every hater run it. Drunk and I go to how this done it. They scratch ya, cut ya, no matter what you make them wanna come and touch ya. The bust ya like Usher. I know I jam, I know I jam, jam. Well, I'm jam, I know I jam, I know I jam, jam. I know I jam, I know I jam, jam. Well, I'm jam, why don't you jam for me? Yes, indeed. I know I jam, I know I jam, jam. Well, I'm jam, I know I jam, I know I jam, jam. I know I jam, I know I jam, jam. Well, I'm jam, why don't you jam for me? Yes, indeed.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Baadhi yenu mtakumbuka
Safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niwaambia mzee, shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Wewe kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Wake up and turn I loose, for the rain is falling. Got to have Kaya now. Got to have Kaya now.
MwAnA kWeTu akiwa hapo alitafakari kazi ya vifaa vifuatavyo kwa polisi, ambapo pingu, kirungu na bunduki ni nini. Aliyatafuta majibu ya kina na haya yalikuwa baadhi yayo. Pingu za polisi ni kifaa maalum kinachotumika kuwafunga mikono watu, hasa watuhumiwa wa uhalifu, ili kuwazuia kufanya harakati hatarishi. Kazi kuu ya pingu za polisi ni kuzuia mtuhumiwa kutoroka. Hufunga mikono ili mtu asiweze kukimbia au kujinasua kirahisi. Husaidia polisi kumdhibiti mtu anayehatarisha usalama wa wengine au wa polisi wenyewe. Mtuhumiwa anapopelekwa kituo cha polisi au mahakamani, pingu husaidia kuhakikisha anasafirishwa bila matatizo yoyote. Pia kifaa hiki kinaaminika kupunguza uwezekano wa mtuhumiwa kujiumiza au kuumiza watu wengine. Kwa ujumla, pingu ni zana ya usalama na udhibiti. Wanaoamini hilo wanasema pingu si adhabu, bali hutumika wakati wa kukamata au kushikilia mtu kwa mujibu wa sheria.
Oh, yeah. I feel so high, I even touch the sky above the falling rain. Yeah. I feel so good in my neighborhood, so here I come again. I got to have Kaya now.
I got to have fire now. I got to have fire now. For the rain is falling. Get up and turn I loose. Wake up and turn I loose. Wake up and turn I loose. For the rain is falling. Oh, fireman, fireman.
Kumbuka MwAnA kWeTu anatazama michezo huku akitafakari kifaa kingine cha polisi, nacho ni kirungu. Kirungu cha polisi ni fimbo maalum, kifaa ambacho askari polisi hubeba kwa kutumia na kutumia katika kazi zao za ulinzi na usalama. Kirungu ni fimbo fupi na ngumu. Polisi hutumia kirungu kama chombo cha kudhibiti watu, kujilinda na kusimamia utulivu wakati wa kazi. Kwa lugha ya rahisi, kirungu cha polisi ni fimbo ya kujilinda na kudhibiti hali hatarishi. Hiki ni moja ya vifaa vya kawaida vinavyotumiwa na polisi pamoja na vifaa vingine vya kazi zao. MwAnA kWeTu anaendelea kuangalia michezo huku mtoano ukiendelea. Magari ya polisi yanaenda na kurudi. Vijana wa polisi wapo juu ya mabomba ya magari ya wazi. MwAnA kWeTu akisema vijana wa polisi wanaweza kuanguka katika mabomba ya magari yao, maana magari ya polisi yanakimbizwa sana, maana hata polisi nao ni binadamu. Polisi wengine wanapita kwa bodaboda na wengine kwa miguu, nayo tafakari ya MwAnA kWeTu inaendelea kusonga. Kifaa kingine kinachokumbukwa ni bunduki. Kazi ya bunduki kwa polisi ni kusaidia katika ulinzi na usalama wa raia, lakini hutumika kwa uangalifu mkubwa na si kwa matumizi holela. Bunduki hutumika kujilinda askari na wananchi pale kunapokuwa na hatari kubwa. Hutumika kudhibiti wahalifu hatari, mfano majambazi wenye silaha. Husaidia kukamata wahalifu kwa kupunguza nguvu zao, si lazima kuwaua.
Kuelewa kazi ya bunduki si kuua moja kwa moja, bali kusaidia polisi kufanikisha usalama na ukamataji wa wahalifu. Matumizi yake yanafuata sheria na taratibu maalum ili kuepuka madhara kwa watu wasiokuwa na hatia. Bunduki ya polisi ni chombo cha mwisho kinachotumika wakati wa hali ya hatari sana ili kulinda maisha na kudhibiti uhalifu. Vifaa vingine vya polisi ni gesi ya machozi ambayo hutumika kuwatawanya umati au vurugu. Pia ipo redio ya mawasiliano, kazi yake kubwa ni kuwasiliana na askari wengine. Kifaa kingine ni kinga ambacho hutumika kujilinda dhidi ya mawe au mashambulizi. Lengo la kinga ni kusaidia udhibiti. Lengo la redio ni mawasiliano na usalama. Kirungu kinatumika kama nguvu ya kidogo kudhibiti. Bunduki hutumika kama nguvu kubwa. Hali ya hatari sana.
Every time I say I wanna go, I can see you gonna cry. Every time I say I'm going, I can tell you gonna cry. Thinking of the lonely nights when I'm not there. Thinking of the lonely days when I'm gone. Oh, thousands of people wanna see me. Millions are waiting for the message. Billions are dying to hear the message. I am going round the world, spreading the message. I am going round the world, spreading the word. So don't cry, baby, don't cry.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma bila matatizo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWeTu anayatafakari haya huku akitazama michezo hiyo. Harakati za magari ya polisi zinaendelea zikipita, huku masikio ya MwAnA kWeTu yakisikia sauti hizo vizuri. MwAnA kWeTu akiwa hapo akatafakari kuwa jukumu la vifaa hivyo vyote ni kumlinda raia, yaani mimi, wewe na yule, ili asionewe na mhalifu yeyote yule. Ndiyo maana jeshi la polisi hulinda usalama wa raia na mali zake. Jeshi la wananchi Tanzania hulinda mipaka, na hata ndugu zetu wa usalama wa taifa hulinda usalama wa nchi, si usalama wa mtu mmoja mmoja. MwAnA kWeTu akajisemea mwenyewe, hapa katika michezo panaweza kutokea vurugu ambayo inaweza kusababisha madhara kwa mtu yeyote bila kujali wadhifa wake. Silaha husika, iwe kirungu, bomu la machozi au bunduki, ina wajibu wa kumdhibiti mhusika ili kurejesha amani. MwAnA kWeTu aliwaza kuwa kama hakuna umakini wa watumiaji wa vifaa hivi, mwisho wa siku silaha hizo zinaweza kuwarudia wao wenyewe. Ili kulinda heshima ya jukumu lao kwa taifa, lazima vifaa hivyo vitumike vizuri vizuri. MwAnA kWeTu alitazama mchezo hiyo hadi mwisho, kisha akarudi zake kwake. Akiwa nyumbani kwake ndipo akaamua kuyatayarisha makala haya. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Askari wetu wanaofanya kazi na vyombo vya ulinzi na usalama lazima watambue kuwa kama kuna matumizi mabaya ya vifaa hivyo, wasidhani wao wako salama. Wanaishi katika dunia hii yenye matumizi mazuri au dunia yenye vifaa hivyo hivyo yenye matumizi mabaya. Kama kuna matumizi sahihi watakuwa salama, lakini kama kuna matumizi mabaya dhidi ya yoyote yule, hata kama ni mdogo kiasi gani, silaha hiyo hiyo inaweza kutumika vibaya hata dhidi ya wao wenyewe, iwe bado wanahudumu au wamestaafu. Hili ni jambo la msingi sana, ndugu zetu wanaofanya kazi katika vyombo hivi wanapaswa kulifahamu. Na MwAnA kWeTu anaomba Mungu makala haya kila mmoja anayefanya kazi na vyombo hivyo ayasikilize kwa umakini mkubwa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
You can put it another way. Paddy Smith always went to Mass. He never missed a Sunday. But Paddy Smith went to hell for what he did on Monday. For Paddy Smith, religion means going to Mass on Sunday, 1 hour. But what of Monday, when he is a dock worker, or a civil servant, or a police officer, or a politician? You wouldn't believe it was the same Paddy Smith you saw on Sunday. To see his performance on Monday, to see his performance on Tuesday as the father of a family, the activity, what he does or doesn't do, which means as a citizen, zero. And he thinks he's a good Christian. So he's not a good Christian. That's what the council is saying here.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Watanzania tusisahau katika hili, Kisa cha mfano ni mauaji ya Brigadia Jenerali Imran Kombe Juni 30, 1996, miezi michache baada ya kustaafu ukurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Imran Kombe alikuwa afisa wa jeshi na ujasusi wa Tanzania. Wakati wa vita vya Uganda na Tanzania mwaka 1979 aliongoza brigedia ya 201 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania TPDF katika uvamizi wa Uganda. Kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1983 alihudumu kama mkuu wa wafanyakazi jeshini, yani chief of staff. Kabla ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ya Tanzania, alishikilia wadhifa huo wa ukurugenzi wa idara ya usalama wa taifa hadi mwaka 1995. Alipigwa risasi na kuuawa na polisi mwaka uliofuata baada ya kudhaniwa kuwa ati alikuwa mwizi wa magari. Imran Kombe alikuwa brigadia jenerali wa Jeshi la Wananchi Tanzania. Isitoshe, alikuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, vyeo vya juu kabisa vya ulinzi na usalama nchini Tanzania. Kiroja ni kimoja tu, kwamba askari waliomfyatulia risasi walitoka kituo cha polisi Oysterbay na sio kituo cha polisi Marangu, ambako kituo cha polisi Oysterbay kilikuwa jirani kabisa na makao makuu ya idara hiyo kwa miaka mingi. Iweje askari hao wasimfahamu? Msikilizaji wangu, fahamu kuwa cheo cha brigadia jenerali ni cha juu jeshini, kipo juu ya kanali na chini ya meja jenerali. Mara nyingi maafisa wenye cheo hiki pewa maafisa wenye uzoefu mkubwa. Kwa kifupi, Imran Kombe alikuwa kiongozi wa juu wa kijeshi nchini Tanzania, lakini aliuawa na askari polisi kwa kumfananisha na jambazi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi, baada ya kumdhibiti tutaanza argument hizi, Wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote
Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu yenu MwAnA kWeTu wa Mbagala anaongea naye. Matumizi sahihi ya silaha ni jambo muhimu sana, maana uwezo wa silaha unatofautiana. Huyu ana kirungu, huyu ana bomu la machozi, huyu ana bunduki ya kawaida, mwingine ana submachine gun, mwingine ana nyuklia. Mwenye mali ya hivyo vyote, hizo silaha zote ni wa Tanzania, lazima tuwalinde. Hata ukiwa na nguvu ya kupigana kwa mwili, atakuja mwenye kirungu. Ukiwa na nguvu ya kirungu, atakuja mwenye bomu la machozi. Ukiwa na bomu la machozi, atakuja mwenye bunduki ya kawaida. Ukiwa na bunduki ya kawaida, atakuja mwenye submachine gun. Ukiwa na submachine gun, atakuja mwenye mabomu mazito. Ukiwa na mabomu mazito, atakuja mwenye nyuklia. Ukiwa na nyuklia moja, atakuja mwenye nyuklia nyingi. Maana yake ukiwa na silaha yoyote ile, usipoitumia kwa haki, usiitumie kwa haki, mwisho wa siku utateketea. Usitumie kwa haki, mwisho wa siku utateketea. Maana yake yupo aliyekuzidi. MwAnA kWeTu anashauri viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wawashauri vizuri viongozi wetu wa kisiasa kwa haki. Msiwaogope, msiangalie fedha, msiangalie vyeo, hivi vyote vinapita.
Na mkiwaogopa, usalama wa kila Mtanzania utakuwa mdogo. Narudia, usalama wa kila Mtanzania utakuwa hatarini. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka, ni nani kama Imran Kombe? Mkiwaogopa, usalama wa kila Mtanzania uko hatarini. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.